Kama yule mchawi alipojaribu kununua Roho Mtakatifu kwa mitume, akaona hii nguvu sio ya kawaida, nimewapa nguvu lakini hii walionayo ni special, ni aina yake. Akatoa fedha kutoka kununua, maana ya kwa mitume ilikuwa juu sana kuliko ya wale wachawi, mchawi. Sasa akatamani hii ya Roho Mtakatifu ainunue kwa pesa awe nayo, lakini haikuwezekana. Haleluya. Tunaelekea katika mazingira ya kuelewana kwamba kanisa limefika mahali pabaya sana. Hapo nikwambie, nisikilize. Kama kuna eneo ambalo shetani ameliweza kanisa ni kwenye maombi. Na hata hivyo mama mchungaji, sasa hivi wanakuambia mnaombaomba nini? Bwana anajua mambo yenu na mahitaji yenu amejibu. Acheni kulialia humo. Acheni. Kanisa limekuwa la mwilini sana. Na wanaendeleza mambo ya mwilini tu, pesa, viwanja, nini, mambo ya kawaida sana. Sio kawaida, sio vibaya kuendelea, lakini watu wamezamia huko kama kwamba ndilo kusudi la Mungu. Muda tulionao sio muda wa kutania. Lazima tuombe. Kwa hivyo muda umefika na saa na majira. Tunahitaji kuliombea kanisa. Sitakoma kusema kanisa lirudi mpaka siku ya mwisho ya uhai wangu nitakapokuwa naondoka kwenda kwa Baba yangu mbinguni. Hata nikiwa kwenye wakati wangu wa mwisho sana, muda mfupi kabla ya kuhamia mbinguni, nitakuwa nazungumzia kanisa la Kristo. Sitazungumzia ajenda ya dhehebu, ajenda ya Kristo. Na sitasema tu kanisa kwa maana ya kanisa, nitazungumzia kanisa takatifu ambalo Bwana analihitaji. Wakati naomba hapa asubuhi akanikumbusha kwamba liambie kanisa langu ninakaribia kuja. Waambie muda si mrefu kanisa haitakuwa hapa duniani, litaenda nyumbani. Wakati naomba asubuhi na nikasikia wingu linazunguka hapa kama tufani hivi, yaani lilikuwa linazunguka. Nikasema Mungu wangu, sasa mbona bado kuna shida katika kanisa la Kristo? Mbona mimi nikiangalia kuna shida katika mwili wa Kristo? Sasa kama ni muda sio mrefu, ina maana urefu gani? Sasa hiyo amesema Baba ndiye anajua. Ila ukweli ni halisi kwamba kuna hali mbaya na lazima kanisa lirudi kwenye maombi. Na kama kuna mahali shetani amelimaliza kanisa ni alipoondoa maombi akaweka maendeleo. Sisemi maendeleo ni makosa, lazima iwe balance, watu waendelee, lakini maombi lazima yawe ya kina sana, tena maombi sahihi. Alafu pia lazima neno liwe kina, ile msingi wa madhabahu ya mbingu. Ndio maana kwenye kiti cha enzi kuna ndani ya ile sanduku la agano kuna ile Torah imewekwa, kwa maana neno la Mungu. Nisikilize, hebu niangalie, nikwambie kitu. Imewekwa nini? Torah ile ya Musa ndani ya ile sanduku la nini? La agano. Hebu niangalie hapa, nikufundisha kitu. Wakati wowote, sio mnajua radi? Mnajua radi? Mnajua radi? Wakati wowote kunapogusa utukufu kwenye lile sanduku la agano, huwa kunatokea kitu kama radi, na utukufu mwingi unazunguka mbingu kama unavyoona wanaita champagne, zinaruka, yaani kama mbingu inanawirishwa. Ajabu sana. Unasikia, alafu unakuwa na harufu nzuri inatanda mbingu yote. Ndivyo inavyokuwa kwenye kiti cha enzi. Alafu pale kuna ile inaitwa upinde, ule upinde wa Nuhu ambao Mungu alisema sitaangamiza tena wanadamu kwa namna hii ya gharika. Ule upinde, alafu sauti ya Mungu inazungumza katika ule upinde, sio kwa kusikia kwa maneno ya kinywa na akili. Agano la rehema na neema. Sitaua ila nitaokoa na kurehemu. Agano la rehema na upendo. Sasa kanisa hili liende hapa, lazima liombe sana. Hii hali mnaiona katika kanisa ya uchafu mwingi, bila watu kuomba, hii hali si ya kawaida. Na watu wengine wamezoea kwamba Bwana amesema magugu, ngano, kila kitu, watu wanavyoweza kuongea. Lakini nataka nikuambie kitu ambacho hujui. Soma Biblia vizuri. Ni lazima kanisa lianze kuomba na liombe sana, utakatifu urejee katika madhabahu ya Mungu. Akanikumbusha waambie watu wangu sana, si siku nyingi litaondoka hili kanisa. Wamesha saini mkataba wa Imani moja duniani. Abu Dhabi, Dubai, Abu Dhabi wameshajenga lile jengo la ibada moja. Inaitwa Chrislam, maana Kristo Islamic imewekwa pamoja na imetiwa sahihi, na wameshajenga lile jengo la ibada moja ya kufuta ibada ya patakatifu. Alafu sasa kunakuwa na ibada ya miungu inayomkaribisha mpinga Kristo. Na tayari ile jengo limewekwa na wamesha saini wakuu wa dini ili mambo haya yakamilike kama ilivyoandikwa. Wakati huu lazima tuombe sana. Kama utadanganywa kwamba tafuta tu maendeleo usiombe, umepoteza. Na sina maana msiendelee. Fanyeni vitu vyote kwa kufuata neno la Mungu. Endeleeni vizuri, lakini hakikisheni maombi yana kina sana. Alafu hakikisheni pia neno la Mungu lina kina katika maisha yenu na katika madhabahu ya Mungu mwenyewe. Kwa sababu si siku nyingi kanisa litaondoka na hamtaona wahubiri tena wala wateule hawa hawatakuwepo. Leo hii ameniambia jambo hili. Na wakati naenda Tarime ya semina ya wachungaji, Pastor, unakumbuka Pastor Zakaria? Wakati kwenye semina ya wachungaji Tarime, siku hiyo wakati naenda kwenye semina asubuhi, Bwana aliniambia pamoja na mambo yote Yesu anarudi. Ananiambia tu hivyo kimya, pamoja na mambo yote Yesu anarudi. Alafu kabla sijaingia kwenye semina ya wachungaji Tarime, nikawa nauliza hivi Mungu anaongea kwa dhahiri kiwango hiki sasa? Sema wakati huu tulionao ni lazima kanisa lirudi kwenye maombi. Na nimemwambia kama chuo kitakushinda cha maombi hiki, usiogope kurudi nyumbani. Hautahesabiwa kama mtenda dhambi. Ila tu tutaomba sana. Hata mimi nataka watu waniombee. Hii kazi si yangu. Nimepita mengi, nimepita mengi, nimeona mengi Tanzania. Siku moja mtu akaniuliza, Pastor Justin Mrimi aliniuliza, sawa, wewe mtumishi wa Mungu unapata faida gani katika kazi hii unayoifanya Tanzania? Maana aliniona nikipambana sana kwa habari ya taifa la Tanzania, tukiwa tunafanya mkutano wa furahisha, unakumbuka 2017, akanisumbua, akaniambia, mtumishi wa Mungu Mrimi, sasa unakwenda kufanya mkutano mkubwa hivi furahisha, mbona sioni pesa mtumishi, mbona unajitaabisha kiwango hiki? Nikamwangalia nikasema hapana, kuna shida na kanisa la Mungu. Alafu mtumishi wa Mungu akaniambia ni kweli Mungu amekuita, maana sioni kama unapata faida za milini katika jambo hili. Nami nikamwambia ndiyo ilivyo. Sitaki faida kwanza ya mwilini, naitaka faida ya taifa na kanisa la Mungu. Kwa hiyo nami nahitaji watu wa kuniombea, lakini pia kanisa lazima liombewe, lazima watumishi wa Mungu waombewe. Nimemaliza kuweka msingi. Yoshua alikuwa anadumu kwenye nyumba ya ibada ya kukutania akiwa anaomba. Mungu alipotaka kuliokoa taifa, kulipeleka taifa kwenye nchi, aifikishe kwenye ardhi aliyokusudia, alimwacha Musa pembeni akamchukua Yoshua. Ni kwa sababu historia ya Yoshua alikuwa mtu wa maombi mengi sana. Najua watu wamekuambia wewe ni wa rohoni sana, mnaombaomba sana, hata hauna mambo mazuri maishani mwako. Ninaomba uache kusikia sauti zao kuanzia leo. Endelea na kazi yako. Endelea kutafuta uso wa nani? Endelea. Mtu asikwambie kwamba eti Jessica njia unapita sio nzuri mchungaji, kwamba naonekana wewe ni wa rohoni mpaka hata mambo mengine yanakupita. Mwambie sipitwi kabisa. Niko makini. Sababu kanisa liko katika hali mbaya. Mtu asikwambie hii mambo ya roho roho haya. Mambo ya roho roho ni kuombaomba sana huku kina. Utakuja kuwa na madonda, utakuja kupata shida wewe. Utakuja unaona haueleweki. Hata kuna mambo mengine haufanyi kwa sababu tu unaomba sana. Hey! Hey! Ah! Mimi sijachanganyikiwa tangu nimeanza kazi hii. Tangu nikiwa sekondari, nimemaliza chuo, nikamaliza chuo kingine, nikaja, ninaendelea na nitaendelea mpaka mwisho. Sijachanganyikiwa, niko vizuri. Ema, hiyo njia usiiache. Na kama ulikuwa hujajiunga, jiunge kwenye njia hiyo ya hao waombao kama Yoshua.
Mungu atakapotafuta Tanzania, nani amtumie? Atatafuta hawa watu. Yoshua, toka kwenye maombi. Sasa maana yake kuna wakati Yoshua aliacha kwenda kwenye maombi, hamjanielewa, akahamia kwenye kuliongoza taifa. Kwa maana wakati anaongoza taifa hakuwa anaomba kama zamani tena.
Amina, amina.
Hawakunielewa hapo. Ina maana kuna ngazi zinafika sasa anatumia mamlaka. Na ndio maana Yoshua alikuwa anaweza kufanya agano na Mungu, akasema sasa simameni hapa.
Amina.
Mnaounga upande huu ingieni, mnaopinga endeni upande huu. Tafuteni mtamwabudu nani ninyi, mimi na nyumba yangu. Inaitwa agano. Huyu mtu wakati huo alikuwa anatumia mamlaka ya agano tu.
Amina.
Wakati huo alikuwa anatumia maombi, mamlaka ya agano.
Amina.
Maana ameshatolewa kwenye hema, unanielewa? La maombi, sasa ameketishwa kwenye kiti cha kuongoza watu. Pastor, unanielewa? Kwa hivyo wakati huo Yoshua anaongoza taifa, hakuwa madumu hemani kama siku zote. Maana muda wa kudumu hemani ulipohitimika, alikuwa amewekwa kwenye ngazi za utawala wa rohoni.
Amina.
Ndipo akaweza kuliamuru taifa. Akaanza kuliambia jua simama, mwezi simama, nyota tulia, naenda vitani. Vitaka piga vita, kapiga vita. Haya, tondokeni mwende. Jua linaanza kusogea. Nini maana yake? Wakati huo alikuwa anatumia mamlaka tu. Kuna watu mmetamani mambo makubwa lakini mmekataa kuja madhabahuni kuomba. Poleni sana tena sana. Kuna watu mnaiacha njia ya maombi. Mnataka kuangana na maendeleo tu. Maendeleo tu. Mitaji, tafuteni fanyeni. Kama mtaiacha njia hiyo ya maombi, kama hamtaenda popote. Naomba kweli. Mimi nimeshuhudia, nimeiona, nimethibitisha kwamba pamoja na kwamba mtaendelea katika mwili, mtakuja kuisha watu wa mwilini kabisa. Kwisha. Wagalatia, nani aliyewaloga? Mlianza rohoni, sasa mnamaliza wapi? Mwilini. Kwa nini mnamaliza mwilini? Mliacha mambo ya rohoni mkasema yanatusumbua, yanachukulia muda sana haya. Haya yanatufanya tuwe wa zamani, wa zamani. Kwani mimi ni wa zamani mpaka hapa nilipo? Ni wa zamani sana, old. Hata hivyo msalaba wa Yesu ni wa zamani, sio wa sasa. Wanaitwa mzee wa siku, Ancient of Days. Ni wa zamani mno, zamani. Yesu sio wa sasa na sio wa kisasa, ni wa zamani. Old rugged cross, msalaba mkuu wa Yesu. Maana yake wanamwambia hii tabia ya prayer prayer, maombi sana haya nini, kuzamia zamia simu, mnaomba mnafanya nini, mnatafuta, acheni haya mambo. Sasa hivi tuna utumishi wa kisasa, modern generation, utumishi wa kisasa, utumishi wa kizazi bora. Hey, kizazi gani? Utumishi wa .com generation, utumishi wa teknolojia, eh? Mko kwenye technology. Nani anamzidi Mungu kwenye technology? Nani anamzidi Mungu kwenye teknolojia? Nani? Kama ndiye aliwapa watu fahamu za kutengeneza teknolojia, basi yeye ni zaidi ya teknolojia. Ni zaidi ya teknolojia kwa sababu ndiye aliwapa ufahamu. Na wasiwadanganye, kuzimu inavumbua vitu. Elimu zote nzuri zinatoka mbinguni, mbinguni. Zote nzuri zote. Wanakuambia kuna magari kuzimu, pumbavu. Mwenye kuvumbua magari ni Mungu. Mwenye kutengeneza ndege ni Mungu. Mwenye kuwapa akili watu kutengeneza madawa ni Mungu. Hakuna akili kwa shetani, hakuna kitu kwa shetani, hakuna. Ataigiza lakini hawezi kufikia viwango vya Mungu. Ndio anakuambia Yoshua akapewa taifa aliongoze. Unataka uongoze watu maelfu, maombi yako wapi? Unataka uwasaidie watu mamilioni, maombi yako wapi? Unataka uliombee taifa, unajichanganya tu ovyo. Utaliombea taifa ukiwa hivyo? Hapana. Yatosha. Twende mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji neema katika maombi. Useme najua kuomba. Bwana, nimesikia sijawahi kuomba, ndio wakati wa kuomba. Nilikuwa naambia watu kwamba nilipoanza madhabahu ni kama ndio nimeanza huduma upya Tanzania. Sababu sio kama ni madhabahu ya kwanza, madhabahu ziko nyingine nyingine huko. Lakini hii nilipoanza nikasikia kwenye mwengo wa Roho Mungu ananiambia kwamba usifikiri kwamba ulifanya kazi sana. Pamoja na kuanzisha nyingine, hii ndio kama unaanza tena. Bado taifa linakuhitaji na kanisa la Mungu liko hapo linaitaka kusikiliza unasema nini. Sasa nini maana yake? Kwa maana halisi bado nahitajika kuomba. Nilisema nikikuona hauna haja na maombi, hii semina itakuwa ngumu. Chuo cha maombi. Jesus. Simama mbele za Bwana. Jesus, I love you.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Tutaka tuombe.